Harambee! Asante sana His Excellency the President and the Deputy President na Dr. Mugo. His Excellency Rais, nakumbuka juzi umetembelea hapa Karugia wakati alikuja kufungua irrigation ya Kaihi. Na Rais, mi nakutii kwa sababu wewe ni kusema na kutenda, kwa sababu contractor mwenye alikuwa na hii barabara alikataa juu ya madeni, na ile serikali ilikuwa mbele ilikuwa inaowe yeye 900 and above millions, na akasema hatafanya hiyo kazi tena. Wakati uliingia ukakuja Karugia ukasema natafuta contractor mwingine akuje amalize hii barabara, si amefungua leo ende ahingũrwo ũmũthĩ. Rais, nakushukuru kwa sababu wewe ukisema unatenda. Vile umesema contractor wa Mau Mau ukiingia serikalini walikuwa wametoka. Saa hii contractor wa lot 2 anadai milioni 6 peke yake, na ukiingia alikuwa anadai almost a billion. Umelipa yeye already, imebaki 6 million only. La tatu, His Excellency, tulikuja na mzee Monga wakati nilikuwa majority leader ya Murang'a, tukakuomba, tumenyenyekea, tukakwambia tafadhali saidia huu mama anaitwa Nancy Macharia akalie kiti ya TSC, na ukatuahidi na ukamweka. Tupigie rais makofi kwa sababu ya Nancy Macharia. Hiyo kiti sisi hata kama ni watu ya Kangema, tafadhali His Excellency, hii kijana akichukua sisi tutasikia tumetii. Kamau akichukua, hata mimi kama nimetoka Kangema nitasikia nimetii. Hii barabara sitakuomba kitu kimoja peke yake. Umemaliza barabara ya Rwathi ya 26 kilometers iliachwa na Kibaki. Wewe ndio umemaliza saa hii. Kuna ile barabara ina connect pale ya Yego iliachwa na Kibaki. Ilikuwa inafanywa na kijana ya Nyachae. Mahali iliachiwa haikuisha. Lami iko mzuri kabisa. Na hawa watu wanatokanga hapo wanaenda Karugia, wanaenda Murang'a. Imebaki peke yake drainage. Naomba tu utume our PS akuje aone juu it is easier sometimes kuconnect kutoka hapa kuingia Murang'a. Wafanye tu drainage, hiyo barabara iendelee kukua mzuri kwa sababu inaharibiwa na maji. Kwa hivyo Bwana akabariki His Excellency, tunakupenda na rais ni two term, si ndio? Sisi ni two term na tutasimama na yeye. Asanteni sana.
Asante sana. Niko na Mama Mary wa Maua, mbunge wetu wa Maragwa, atusalimie dakika moja.
Watu wa Mathioya hamjambo? Ni tutam. Your Excellency, nataka kukuambia sisi wote pahali tuko Kenya mzima, yeyote anaweka kura ndio aingie ndani ya serikali. Hakuna mtu anaweka kura ndio aingie opposition. Kwa hivyo watu wawache kutudanganya ati wao hawangependa kuwa ndani ya serikali. Your Excellency, ya pili, kuna viti mbili zimekuwa vacant. Moja ilikuwa Maragwa ya commissioner NCIC na tuko na hii ya TSC. Your Excellency, hatutaki kukuuliza mengi. Tuko na jamaa ametembea Murang'a mzima. Huyu amekuja kwangu Maragwa, amemaliza jigas na amepeana blankets na amepeana mambo mingi. Huyu kama ni maneno ya kupeana, haki ya Mungu, hatuwezi tosha kumrudishia shukurani. So kama viongozi wa Murang'a, ukipea huyu ametembea na sisi kwa mikutano, hata kutuongezea mapeni, na ni wa area ya Kangema na pia Mathioya ako. Tunasema His Excellency apatie Ahadi Kenya. Huyu Stanley Kamau, huyu Kamau wa Jigas, si tunamuita wa Jigas kwa sababu anasaidia na anaingia kwa wale wale ambao hawana nguvu. Your Excellency, ya mwisho, najua umetukanwa. Kama mimi kwangu Sunday kuna wale walishinda huko, na Your Excellency, kwa sababu wanakutakia mazuri, walisema mimi na Betty tukue watu wako, tukuje Sugoi ndio tuwe tunakupikia. Jamani, huyo si mtu anakutakia mazuri? Si hawa mama wametosha? Lakini nataka kusema ni vizuri kuheshimu familia. Mimi niko na William Peter kwangu kwa boma mwenye napikianga, Na pia niko na William Ruto ambaye ndiye president wa the Republic. Saa hii tumekuja hapa juu ya maendeleo. Sasa mkisema tukae kule na tunatoa ushuru, hiyo keki ya ushuru na unalipa ushuru, wakati inagawa unataka Mathioya ikose? So Mugo akae ndani ya serikali asikae, Wamaua akae ndani ya serikali asikae, Betty akae asikae, na Vero na Sabina na Kehogi, ndio ile ushuru tunalipa tukikaribia huyu mzee, kwa sababu ni mkarimu. Unaona smailo yake venye iko. Hebu niambie, tukikataa kukaa karibu na yeye, basi ushuru wenu utaenda wapi? So Your Excellency, wamama na viongozi wote wa Murang'a tuko na wewe, na ninajua kesho uko Maragwa, umekaribishwa. Karibu sana, asante.
Thank you very much. Mimi niko na viongozi wengine kwa sababu ya masaa. Niko na ndugu yangu Wambugu, mbunge wetu Wainaina kutoka pale Othaya, pigeni makofi. Niko na Mkuha, huyu spika wetu. Wewe Mkuha, sema hapo tu jambo dakika moja.
Haya, haya, asante. Harambee! Harambee! Nionyesheni tutam. Asante sana Rais, nichukue nafasi ya kwanza kukaribisha hapa Murang'a, ila tu wewe si mgeni, wewe ni mmoja wetu. Umekuwa na sisi miaka mingi, umetembea hapa hata mara mingi kuliko wenzetu, majirani wetu wanasema ati ndio wanakaribisha watu hapa. Kwa hivyo tunakushukuru Rais kwa kuja hapa, na tunasema hatutakuacha. Mradi ni sisi tulikuchagua, hauendi pahali, hauna bahati. Hata ukituacha tunakufuata. Ukipiga kona tunapiga kona na wewe. Ukipiga ngom tunapiga ngom. Ukipiga ngurai tunapiga ngurai na wewe. Zaidi na hayo, Your Excellency, nikushukuru sana kwa sababu kwa niaba ya county government sisi tunashirikiana vizuri. Mambo na SHA, hata zile kadi tunapeana hapa za Kang'ata Care yote tunashirikiana na SHA kufanya hiyo kazi. Mambo na housing, Your Excellency, county government imekubali mashamba yote tunatoa ili watu wetu waweze kusaidika. Tunashukuru sana Your Excellency, ukienda urudi hapa tena na tena. Kati yangu hapa niko na MCS, nitawataja tu wasalimiane. Tuko na Shalin, mpigieni makofi. Tuko na Pauline, mpigieni makofi. Na tuko na Makang'ata, mpigieni makofi. Na kwa niaba ya hawa Your Excellency, tuko na mrembo mmoja anatoka hapa, ako na mimi kwa bunge. Siasalimiane tu kidogo. Anaitwa mrembo Mukami.
Watu wa Mathioya hoye! Watu wa Mathioya hoye! Wacha nione tutam tutam ya rais. Mnapenda rais? Mumefurahi watu wa Keriko? Rais nyoka gũkũ ĩtigwo andũ aitũ. Nĩ mũmwendete? Nĩ mũkamuonia kura ciake 2027? Rais, mimi naitwa Mukami aka Msupa na kazi. Kwetu ni hapa. Rais, ningetaka kukushukuru. Kwanza mheshimiwa alikuomba barabara ya Kiriaini, Mugeka Kiriaini Road, ulimpea Your Excellency. Kama ningekuwa na kofia ningekuvulia saa hii. Hiyo barabara ilikuwa mbaya sana. Your Excellency, nakushukuru. Soko tatu Mathioya tumepewa, si ndio watu wangu? Si tumepewa? Kaimwaragia kĩ? Your Excellency, asanti sana. Tena Mhesh amekuomba mambo mingi. Hii barabara Your Excellency imelaunchiwa mara ngapi na hao wenye walikuwa hapo mbeleni? Si wame launch mara mingi? Pigieni rais makofi tafadhali. Your Excellency, tuko na technical pale ya Mathioya. Your Excellency, na kuomba Mathioya Technical uwasaidie, uwapatie basi, na ukifanya hivyo Your Excellency, nitakuja nao comrade kwa State House ili tuchukue hiyo basi. Your Excellency, nitashukuru sana, na mimi nakuhakikishia we are your foot soldiers here, na hiyo hatuogopi watu wa Mathioya, na mshikilie hapo.
Asante. Asante.
Asante sana, God bless you.
Niko na kijana mwingine anaitwa Muigai. Wewe kijana, simama hapo dakika moja. Sema jina, ujitambulishe.
Watu wa Mathioya hoi! Watu wa Mathioya hoi! Mmekaribisha rais. Rais wetu ni fire si fire. Rais wetu ni fire si fire. Your Excellency President and Deputy President, majina naitwa Patrick Muigai ama Senator kijana.
Na mimi ndio acting senator hapa Murang'a. Juu yule senator tulichagua nasikianga anapatikana huko Nyeri. So tukishikiana, mimi nasimama na UDA kiti ya senator. Mtanishikilia? Mtanishikilia? Asante sana na Mungu awabariki.
Aya. Okay, kiti ikikosa mwenye kukalia wengine wanakalia ama namna gani? Basi watu wa Murang'a, si tumekubaliana? Lakini huyu.